Jungle. Audio Jungle.
Vigelegele, gelegele kwa Mungu wetu jamani, vigelegele. Chujio la umilele, chujio la umilele. Hiyo ndio salamu yetu mkoa wa Chujio la Umilele.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Kwa majina mimi naitwa Unyenyekevu, ni mtekeleza sauti wa kanisa halisi ndani ya mkoa wa Simiyu ambao kwa jina la kanisa unaitwa Chujio la Umilele. Namshukuru Muumba, tumekuwa na safari ya kuja kao kuu la kanisa au kwenye makao makuu ya kanisa halisi la Muumba ndani ya jiji la Dar es Salaam hapa Tegeta na Manga. Namshukuru Muumba kwa ajili ya safari ambayo tumekuwa nayo ya kuja kuleta faili la Chujio la Umilele ili lienee kwenye uhalisia wote na lionekane kwenye uhalisia na uumbaji wote kwa uhalisia. Tunamshukuru sana Muumba kwamba Muumba mwenyewe kwa ratiba zake na kwa sauti yake ametupa sauti ya leo kwa uhalisia kusimamisha hilo chujio ili kwamba mema na mabaya yasikae pamoja tena, bali jema likae sehemu yake na baya pia likae sehemu yake kwa uhalisia. Hivyo tunamshukuru Muumba kwamba kuanzia sasa hivi magugu na ngano havitakaa pamoja tena, bali jema litaonekana ni jema na baya litaonekana ni baya. Hivyo tumefika mahali ambapo kwa uhalisia kwa ujio wetu hapa kao kuu kupitia ibada ya leo ilikuwa ni kusimamisha hilo chujio la umilele ili kwa uhalisia sasa mwenye haki apate haki yake, mwenye moyo safi apate haki ya kuwa na moyo safi, mwenye jema lake apate faida ya kuwa mwema, mwenye kutenda kwa haki apate faida ya kutenda kwa haki. Lakini pia kupitia chujio hilo pia hata mwenye ila pia apate sehemu yake, apate fimbo yake kwa uhalisia, anayeharibia wengine maisha yao pia tumefika majira ambayo sasa kwa uhalisia anapata malipo yake. Hivyo namshukuru Muumba kwa ajili ndo ibada na ndo ujio ambao tumekuwa nao leo kuleta chujio hilo la umilele ili ionekane kwa uhalisia. Kanisa halisi la Muumba linapatikana pale Simiyu, kwenye mkoa wa Simiyu tuna vituo vitatu sasa hivi. Tuko Bariadi mjini, maeneo ya Sarunda au mtaa wa Viwandani, lakini pia kwa wilaya ya Maswa tuko pale Maswa mjini, mtaa wa Majebere, lakini pia kwenye wilaya ya Meatu tuko pale Meatu mjini kwenye kata ya Mwanuzi kwenye mtaa mmoja wa Mshikamano, ndipo kanisa halisi la Muumba linapatikana. Karibuni kwa huduma, karibuni kwa ushauri, karibuni kujifunza. Yako mengi sana ambayo Muumba amekuja nayo. Lakini pia kanisa halisi, kazi kubwa tulionayo, tunayo mafundisho makubwa matatu kwa habari ya amani. Tunafundisha amani, tunafundisha kwa habari ya upendo usiobagua na kwa habari ya uzalishaji. Hivyo tunasisitiza sana kwa habari ya uzalishaji kwa sababu uzalishaji ndio kusudi la Muumba. Uzalishaji ndilo kusudi la Muumba, ili Muumba apate kuabudiwa, ili uhalisia wa Muumba uonekane kwa uhalisia. Hivyo namshukuru sana Muumba kwamba tumepata uweli huo, tumepata huo uweli kwa uhalisia wa kufundisha uzalishaji kwa haki, kwamba kila mmoja azalishe kwa haki, kila anayefanya kazi afanye kazi kwa haki. Kule mkoa wa Simiyu zipo fursa nyingi sana za uzalishaji. Tuna kule kuna uzalishaji wa pamba, mashamba ya pamba yanapatikana kwa wepesi sana.
Na pamba kule ni ndo zao kubwa au uti wa mgongo wa ule mkoa wa Simiyu kwa sasa hivi. Lakini pia lipo zao la choroko kibiashara, liko zao la, kuna zao la alizeti kule, kuna zao pia mpunga, tunalima mpunga kwa ajili ya chakula pale na kwa sehemu kwa ajili ya biashara, lakini kuna zao pia la dengu linalimwa pale. Hivyo ziko fursa nyingi sana za mazao ya nafaka yanapatikana ndani ya ule mkoa wa Simiyu, walisia wilaya zile zote tano zilizoko ndani ya mkoa ule, kwenye halmashauri hizo 6 na majimbo 7 tulionayo, ziko hizo fursa za kilimo. Lakini pia jambo kubwa lingine tulionalo, kuna uzalishaji wa mifugo. Kuna ufugaji kule mkubwa unaofanyika ndani ya mkoa ule. Kuna ufugaji wa ng'ombe, ufugaji pia wa mbuzi na kondoo. Ni ndo moja ya biashara pia kubwa ambayo inafanyika ndani ya ule mkoa. Hivyo karibuni sana kwa ajili ya uwekezaji, karibu sana, sana kwa ajili ya fursa hizo. Ziko nyingi sana, yako mengi sana yanayofanyika pia ndani ya ule mkoa. Lakini kuna uchimbaji wa madini kwenye eneo fulani kule Bariadi vijijini, kwenye kuna madini yanachimbwa kule. Hivyo karibu sana, ni mambo mengi sana yanayofanyika ndani ya mkoa huu. Tunawakaribisha sana popote mlipo wa Tanzania. Karibu sana, ule mkoa ni salama, mkoa una amani. Wapo viongozi wazuri ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa Rais. Tunaye mkuu wa mkoa mzuri sana, wakuu wa wilaya yako vizuri. Kila mmoja kwa nafasi yake kwa kweli anasimama sawa sawa. Karibuni sana mkoa wa Simiyu, karibuni sana kwa ajili ya uwekezaji, karibu sana kwa ajili ya uzalishaji pia. Nashukuru sana. Namshukuru Muumba sana kwa ajili ya kanisa halisi la Muumba ndani ya mkoa wa Simiyu. Kwa kweli upo ushirikiano mkubwa kati ya kanisa na jamii, kama jinsi ambavyo moja ya mtazamo wa kanisa kufanya kazi na jamii ndio tulionao. Hivyo tunajitahidi sana kwamba tunahakikisha kwamba tuna ushirikiano wa kanisa na jamii uko mzuri. Tunashukuru Muumba kwa ajili ya RPC wa mkoa wa Simiyu, yuko bega kwa bega na kanisa, na hata ile juzi pia tulipokuwa tuna darasa la ujasiriamali, serikali kupitia jeshi la polisi, kupitia polisi jamii, ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kupokea darasa hilo, lakini ndio waliogharamikia gharama zote za uendeshaji wa hilo darasa la ujasiriamali au uzalishaji mali. Hivyo ni jambo moja kubwa ambalo tumeliona, tumeona kupokelewa kwa nguvu kubwa sana kwa kanisa. Kanisa limekubalika, na pia moja jambo ambalo wamelifurahia kanisa ni jambo la uzalishaji, kwa sababu limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo pia serikali pia wanatamani kuona watu wana ujuzi wa aina mbalimbali, watu wana ujuzi wa kuweza kukidhi, kujikimu kwenye mahitaji yao. Hivyo waliposikia kanisa moja ya fundisho letu ni ibada ni uzalishaji, hilo jambo kama mkoa, kama serikali ya mkoa wa Simiyu pia wameipokea, pia wamelipokea kwa upendo mkubwa na kwa furaha kubwa. Na hata ile juzi tulipofanya madarasa la siku 3 pale Bariadi mjini na siku 3 kule Maswa, bado ulikuwepo uhitaji mkubwa sana wa jamii wakiwa wanaomba kwamba tuendelee kufanya jambo hili ili jamii, kwa sababu wakijua RPC akasema kwamba watu wakizalisha kupitia hiyo ibada ya uzalishaji, ina maana uhalifu hautakuwepo, uhalifu utapungua, vitu vibaya vibaya vyote vya ovyo hatutaviona tena, vitakuwa vimeisha moja kwa moja. Ndio jambo moja kubwa ambalo tumekuwa nalo, ndio jambo kubwa moja ambalo limekuwa ni sababisho la serikali ya mkoa wa Simiyu ukiongozwa na mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali wa viongozi wa ulinzi na usalama ndani ya mkoa wamelifurahia sana jambo hilo la ibada ya uzalishaji au ibada ni uzalishaji, kuwafundisha watu kuzalisha kila mmoja mmoja. Nashukuru sana. Wito kwa jamii juu ya kanisa, kwanza tunamshukuru Muumba kwa ajili ya kibali ambacho Muumba ametupa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya kulinua taifa, kwa sababu lengo la kanisa ni huduma ya jamii. Hivyo kanisa kila lango tunazidi kuhamasisha jamii kwamba kila mmoja kulinda amani ya mwenzake, kwa sababu mahali penye amani ndipo kuna baraka, penye amani kuna ustawi, penye amani kuna maendeleo, penye amani kuna mema na mazuri yanatokea, penye amani vitu vizuri vinatokea. Lakini kama tunavyohamasisha kwa habari ya upendo usiobagua, penye upendo pia zipo baraka nyingi sana zinatokea, lakini penye uzalishaji pia ziko baraka nyingi za Muumba zinatokea. Hivyo kwa hamaso, jambo ushauri kwa jamii au kwa tunawaambiaje jamii, tunawakaribisha sana jamii yote mkoani Simiyu, tunawakaribisha na wote wanaosikiliza habari hii njema ya Muumba kutoka kanisa la Muumba, tunawakaribisha sana. Karibu sana kanisa halisi, yako mengi sana ya kujifunza, kuna vitu vingi sana vya kuzidi kujifunza ili tuzidi kumtukuza Muumba wetu, tuzidi kumwabudu Muumba, lakini sasa hivi tukiwa tunazalisha. Karibuni sana.